Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Siku chache baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar kutoa tamko kuhusu gonjwa la corona, sasa jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja limetoa angalizo kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amezungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mwembe Madema, Miembeni mjini Unguja.
Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari ambayo naitoa mimi kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Yaani kwamba kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu kutumia vibaya mitandao ya kijamii, tunasema social media, kupotosha umma kwa kusambaza taarifa zisizo sahihi zinazohusiana na ugonjwa huu wa corona ambao umeikumba nchi nyingi hapa duniani ikiwemo na nchi yetu ya Tanzania. Uzushi huo unasababisha kuleta hofu na taharuki kubwa kwa wananchi, jambo ambalo kwa mujibu wa sheria ni kosa, na taarifa hizo za uongo zimekuwa zikipotosha baadhi ya maelekezo yaliyokwisha kutolewa na serikali kufuatia mlipuko wa ugonjwa huo. Magari yote ya abiria ambayo yanahusika na kufanya biashara ya ubebaji wa abiria kutokuzidisha abiria zaidi ya kiwango ambacho kimeruhusiwa kisheria. Lakini kuna baadhi ya watu wanapotosha wananchi kuwa shule zinatarajiwa kufunguliwa siku ya Jumatatu ya wiki ijayo, jambo ambalo ni uzushi na upotoshaji na kinyume na maelekezo yaliyokwisha tolewa na serikali, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano alishatoa maelekezo hayo, lakini pia na viongozi wengine katika serikali yetu hapa Zanzibar walishatoa maelekezo haya. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linatoa onyo kali na tahadhari kwa wale wote wanaofanya hivyo kuacha mara moja, na badala yake watumie mitandao hiyo ya kijamii vizuri kwa kuendelea kuelimishana kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu hatari, ikiwa ni pamoja na kufuata maelekezo yaliyotolewa na serikali pamoja na wataalamu wa masuala ya afya. Kutoa taarifa za uongo kwa namna yoyote ile kwa mujibu wa sheria zilizopo, ikiwa sheria mitandao ni kosa. Kwa hiyo mtu anaposambaza taarifa kwa kutumia mitandao au njia yoyote ile ambazo sio sahihi, anakuwa ametenda kosa. Jeshi la Polisi pia mkoa Mjini Magharibi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo makini na macho muda wote kuhakikisha mkoa unakuwa salama ili wananchi waweze kufanya shughuli zao katika hali ya amani, usalama na utulivu. Pia kutekeleza na kuyasimamia maelekezo yote yaliyokwisha kutolewa na viongozi wa serikali hasa kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Hivyo wale watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo nilivyovieleza watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria. Pia Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linapenda kuwatahadharisha wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na majanga na maafa yanayotokana na mvua pamoja na upepo mkali, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika msimu wa mvua za masika. Kwani kama tunavyofahamu, kila tunapoingia katika kipindi cha msimu wa mvua za masika kumekuwa na matukio ambayo huwa yanajitokeza ya kuwakumba wananchi katika maeneo yao au makazi yao wanayoishi, ikiwemo uharibifu wa nyumba zao, mali pamoja na miundombinu mingine. Kwa hiyo katika wilaya hiyo ya Magharibi B, jumla ya nyumba zilizoripotiwa ni kama 507, magari 13 ambayo yalipata athari kutokana na mvua hiyo iliyotokana na upepo. Katika tukio hilo hakuna madhara ya vifo ambayo yameripotiwa kutokea. Hivyo wananchi waendelee kufuatilia na kuzingatia maelekezo na taarifa mbalimbali zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini juu ya uchukuaji wa tahadhari katika msimu huu wa mvua. Na mwisho, Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linapenda kuwaeleza wananchi kuwa hali ya mkoa Wa Mjini Magharibi kiusalama ipo shwari, na hivyo wananchi waendelee kufanya shughuli zao katika hali ya amani na utulivu, na pia waendelee kufuatilia maelekezo yote yanayotolewa na serikali kuhusiana na hili tatizo la ugonjwa wa corona ambalo limekuwa ni tishio. Kwa hiyo mkoa wetu upo shwari na tunaendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ili kuhakikisha kwamba hapatokei vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani katika sehemu yote ndani ya mkoa huu wa Mjini Magharibi.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri John Magufuli, Rais wa Zanzibar Dr. Shein, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Afya wa Tanzania Bara Ummy Mwalimu na Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid wametoa taarifa ya corona kwa nyakati tofauti. Mtazamaji wa Zinjibari TV, usisahau kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.